Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano zinazofanywa na michepuko muhogo ukiwa ndani ya kitumbua kumteka mume wa mtu. Kuna mbinu tano ambazo wanawake huzifanya wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi na waume za watu, hali ambayo hupelekea wanaume wengi kuweza kutekwa kutokana na kile kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo nimekusogezea mbinu ambazo huwa zinafanywa na michepuko ili waweze kuteka waume za watu. Mbinu ya kwanza, kujiweka staili ambazo mwanaume lazima achanganyikiwe kutokana na utamu atakaopata. Mfano staili ya nikunje utakavyo ila utanipenda kuliko mke wako. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala kiubavu alafu pia anakunjwa kana kwamba anafanana kama mpira, lakini ni kwamba utamu ambao mwanaume anakuwa anaupata ni kwamba lazima aweze kuchanganyikiwa. Kwa hiyo hii ni kutokana na jinsi ambavyo mwanaume anapata raha. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumsahau mwanamke kutokana na jinsi ambavyo anakuwa anafanya hiyo style. Kwa hiyo mchepuko wana mbinu hii mojawapo, na pia mbinu nyingine kuchomoa muhogo kwenye kitumbua na kuunyonya kwa ufundi, hususan kwenye kichwa na mstari kinachotokea kwenye korodani. Hapa hakuna mwanaume jasiri anayeweza kumsahau huyo mchepuko kutokana na raha anayopata mwanaume. So unajua tena michepuko, wengi wanajua mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo michepuko huitumia ili kuweza kumteka mwanaume. Na pia mbinu nyingine, kujipindua staili anapoona mwanaume amechoka na hiyo staili, huku akimbembeleza kwa uba zito pamoja na kumfuta jasho. Mfano, pole baby Isaac, pole, natamani wa dunia ijue kwamba mimi nakupenda, natamani wanyama wote watambue kwamba nakupenda wewe Isaac. Ni maneno fulani ambayo ni ya mahaba, alafu pia ni maneno ambayo yanampa faraja mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mbinu mojawapo pia ambayo huwa wanaitumia wanawake au michepuko ili waweze kumteka mwanaume. Na pia jambo lingine au mbinu nyingine ni kwamba kupiga kelele za mahaba za kumchanganya mwanaume akafikiri yupo peponi kumbe yupo duniani. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao tunaita michepuko. Hao wanawake huwa wanatoa sauti za mahaba kiasi kwamba mwanaume mpaka anachanganyikiwa. Unaweza kusikia mwanamke anasema, oh baby Isaac, jamani una dudu tamu, yani wewe ndo kila kitu, yani wewe ndo mahabuba wangu. Hii ni kwa sababu ya kwamba anakuwa anamteka mume wa mtu. Kwa hiyo hii pia ni mbinu mojawapo ya kumteka mwanaume. Na pia mbinu nyingine, kufanya utundu muhogo ukiwa ndani ya kitumbua mpaka mwanaume masikio kumsisimka kutokana na utamu atakaopata. Mfano kuifinyia kwa ndani akiwa anapumzi. Hii mbinu lazima mwanaume akujua akili kichwani yani kichwa kibaki kitupu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo wanazitumia michepuko ili kuweza kuwateka waume za watu. Hakikisha unapata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000 na pia unaweza kupata ushauri na video mbalimbali za kufanya mapenzi. Hakikisha unacheki WhatsApp ili kupata. Namba ya WhatsApp ni 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania jumlisha 255 713 72 87 36 utapata mafunzo na video.